Nguzo ya pili, alwuqufu bi Arafa, kusimama Arafa. Kusimama kwa maana ya kuhudhuria na kuwepo Arafa, sio kwa maana ya kusimama kwa maana ya kuwa wima muda wote, hapana. Kusimama kwa maana ya kufika Arafa na kuwepo Arafa kwa kipindi ambacho kinakubalika kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha umuhimu na uzito wa nguzo hii ya Arafa baada ya nia, Mtume kasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Ukikosa Arafa umekosa hija. Arafa tunasimama wakati gani? Arafa tunasimama au tunatakiwa kuwepo Arafa kuanzia jua linapopinduka siku ya 9 ya Dhulhijja. Tunatakiwa tuwepo Arafa kuanzia jua linapopinduka mpaka jua linapozama. Kuanzia linapopinduka mpaka linapozama, kipindi chote hiki unatakiwa kuwepo Arafa. Lakini hii kuzama, kupinduka sio lazima likipinduka tu lazima uwepo Arafa. Muda wa kuwepo Arafa unaanzia pale jua linapopinduka. Wewe unaweza ukachelewa kwa sababu ya mwendo, ukafika alasiri, ukafika kabla ya magharibi kidogo, au ukafika magharibi yenyewe. Sawa, unaweza ukafika saa 2 usiku, unaweza ukafika saa 3 usiku. Muda wa Arafa unaendelea mpaka alfajiri ya siku ya Idi. Ikishafika alfajiri ya siku ya Idi bado hujakanyaga Arafa, wewe umeikosa Arafa. Jamani, muhimu sana. Haji, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Ukikosa Arafa, hija umeikosa. Kukosa Arafa sio kile kipindi watu wanaondoka kule magharibi wanakuja Muzdalifa ukahesabu wewe umekosa Arafa. Hapana, bado Arafa ipo kuanzia jua linapopinduka mpaka alfajiri ya siku ya Idi. Kuna watu wengine kwa sababu ya safari na nini anajikuta anaingia Maka saa 6 za usiku. Ukishakutwa na mtihani huo, ukishaingia Maka usitafute habari nyingine. Wewe tafuta gari, kimbilia Arafa. Nenda Arafa muda wowote ule utakapofika Maka hiyo siku ya 9, kabla alfajiri haijafika. Baadhi ya wanawachuoni wanasema siku, yani kuhudhuria Arafa, muda wa kuhudhuria Arafa unaanzia alfajiri ya siku ya 9. Tumesema kupinduka jua, huu ni msimamo wa jamhuri, kundi kubwa la wanawachuoni wa Kiislamu. Lakini wapo wachache wanauvuta ule muda, wanasema kuanzia alfajiri ya siku ya 9 mpaka alfajiri ya siku ya Idi ambayo ni siku ya 10. Kwa hiyo hapa kipindi chochote kile ambacho utapita Arafa, utafika Arafa, wewe utakuwa umefanikiwa kusimama Arafa. Sasa swala la kukaa mpaka kufika magharibi linakujaje? Swala la kukaa Arafa mpaka magharibi ni kwa yule ambaye amefika Arafa kabla ya magharibi. Ukifika Arafa saa 5 asubuhi, ukifika Arafa saa 10, ukifika Arafa saa 8, ukifika Arafa saa 6, usiondoke mpaka magharibi. Ukiondoka Arafa, kwa aliyefika Arafa kabla ya magharibi afu akaondoka kabla ya magharibi, huyo atakuwa ameacha wajibu katika wajibu za hija. Kubaki Arafa kwa mtu aliyefika Arafa mapema, kubaki mpaka magharibi, hii ni wajibu katika wajibu za hija ambazo tutazitaja huko. Lakini ukifika Arafa baada ya magharibi, hauna kiwango cha kukaa Arafa. Si tunaelewana jamani?
Nirudie shehe hapo.
Ukifika Arafa kabla ya magharibi, unatakiwa ukae mpaka ifike magharibi ukiwa Arafa. Tarehe 9 hiyo.
Kubaki kwako wewe Arafa mpaka magharibi, huu ni wajibu. Ukiacha hapa kuna adhabu. Lakini ikitokea umefika Arafa baada ya magharibi, wewe huna muda maalumu wa kubaki Arafa. Pameeleweka nafikiri hapo. Ukikaa dakika 2, ukikaa dakika 5, ukikaa dakika 10 utajua mwenyewe. Maadamu umefika baada ya magharibi, ukishaingia tu Arafa tayari wewe ushaipata Arafa na unaweza ukaondoka wakati huo huo ukawafuata wenzako Muzdalifa. Tunaelewana hapo? Ukiwa umeingia Arafa baada ya magharibi. Kama tulivyotoa mfano, mtu ameingia Maka saa 5 za usiku. Hapo atafute gari aende zake Arafa. Ukifika Arafa, ukishasimama tukijiona uko ndani ya Arafa, tayari umeshamaliza nguzo yako ya Arafa na unaweza kuchukua usafiri tena ukaelekea Muzdalifa. Lakini ikitokea umefika Arafa kabla ya magharibi, huruhusi kuondoka mpaka magharibi. Hapo amekaa sawa sasa, inshallah. Ikitokea mtu ametia nia, umeshafanya nia yako ya kuingia kwenye ibada ya hija, halafu yakazuka mambo yakakuzuia kufika Arafa mpaka alfajiri, hapo hija imeshakupita. Hija imekupita. Kinachotakiwa uende ukatekeleze matendo ya umra, kwa sababu wewe tayari umeshatia nia ya ibada ya hija. Chini ya ibada ya hija ni umra, kwa sababu hija ni Arafa na Arafa ushaikosa, maana yake wewe hija tena huna. Kinachotakiwa, rudi msikitini Maka, nenda katekeleze yale matendo ya umra, na hapo utakuwa umemaliza nini, umetahallal, yani umetoka kwenye ile ihramu yako. Sisi tunaelewana hapo? Ukishatoka kwenye ihramu yako, kinachofuata ni nini? Kinachofuata, una wajibu wa kuja kuilipa hiyo hija mwakani. Wajibu wa kuja kuilipa hija hiyo mwakani kama utapata uwezo. Ukikosa uwezo, siku yoyote utakapopata uwezo utakuja kuilipa, kwa sababu tayari ulishatia nia ya hija. Umeambiwa utende matendo ya umra ili utoke kwenye ile nia, kwa sababu nia ya hija na umra, ndugu zangu, unaweza kukaa nao maisha yako yote. Kama kuna kitu huku kitekeleza ukakisahau, kitu ambacho kinasababisha ihramu bado uwe nayo, utakuwa nayo ihramu mpaka siku unakufa. Sasa kuna mambo ili utoke kwenye ihramu lazima uyafanye, na inshallah tutakuja kuieleza katika darasa zetu zinazofuata. Lakini moja ya hayo mambo, ukitia nia ya hija ukashindwa kusimama Arafa, unaenda kutekeleza umra, na hapo utakuwa umetoka kwenye ihramu ya hija ulionuia. Hapo utakuwa huna deni la ihram, lakini una deni la kuja kulipa hija yako kama ulivyoinuia.